Kama hujaanza mambo sasa, vaa koti. Tuendelee. Nataka sasa umwambie watu ukweli. Vile ambaye ulituma watu wakaribu bibi ya kijanako. Vile ambaye ulituma watu wakapiga mama.
Mama yangu. Mnanipigia mama mzazi.
Tengeneza kola, tengeneza kola, tengeneza kola.
Ngojeni nivae koti tuongee wote.
Tengeneza kola, tengeneza kola.
Kwani koti ni kitu ya kuvaa 1 hour?
Hebu ona kiburi.
Ndio.
Na vile anaringa.
Hebu oneni kiburi.
Semeni, semeni sasa.
Sasa
Mlikuwa mnasema?
Kiburi.
nataka
Oh, sisi ndio
Mlikuwa
umwambie watu.
tuseme.
mnasema?
Hai.
Semeni. Ati umesema, umeuliza?
Kwani sisi tunasema?
Wallahi daktari, siku moja
Mzae.
Yes.
utakuwa uyuko kwa hii kitu, mimi nitapiga moto.
Sema.
Ulituma watu wakaenda wakaribu bibi ya kijanako, wakawapiga, akakuja kufungwa.
Ai. Watu gani? Watu gani?
Sasa
Uliwatuma
Ai, nilituma nani?
hufai kumnini, ameturudisha hapa kwa sababu anataka kuomba
wakanikidnap
Hakuna
Mzee,
msamaha, si ndio?
mimi mzee kama mimi
Amerudi hapa juu anataka
nikakuwa rape.
nitume watu.
kuomba msamaha.
Mimi nitume watu wapi?
unajua umefanya turudi hapa uombe msamaha, umwambie watu ukweli.
Ah.
Huyu mzee hata hafai kuwa na kiburi.
Mimi?
Nakumbuka kitambo, unaona kitambo mimi nilikuwa naenda na hustle.
Hapana, mimi nilituma watu wapi?
Yeye hata na kazi. Mimi ndo kijana naenda na hustle, bado nasaidia mpaka mzae. Na kijana yake huyo.
Aha.
Unaona?
Wacha hayo.
Na mpaka hata after hiyo bado tena anakuja na nidhuluma na nifanyia vitu mbaya.
Mimi nilifanya
Na wewe unasema wakati alikuwa mgonjwa, wakati nilienda kwake,
Umemsaidia?
lini? Nilikuwa mgonjwa. Mimi nilikuwa mgonjwa mimi.
Unasahau vile alikuwa mgonjwa.
ulikuwa bedridden. Ni nani alikuwa na wewe?
Mimi nikawa mgonjwa.
Nani alikuwa
Mimi.
Vile walikusaidia, ulisahau.
anakupikia? Ha?
Ai.
Wakati mama anaenda
Ulisahau vile hawakuwa
Hiyo
soko,
wanalala.
kidogo kidogo alikuwa analeta.
oh, kidogo kidogo
Kidogo, kidogo.
Wewe umefanya nini katika hii familia?
ukaamua kutuma watu wani kidnap, wani rape mimi.
Umefanya nini? Something remarkable. Something remarkable.
Niliweza kuwa na bibi yangu.
Kama si nywele ya white walai,
Another remarkable thing you did was to be able to send people to beat up my mother and rape.
Na hiyo hapana. Hiyo hapana, siwezi, si kutuma watu. Nilituma watu wa nini?
Mzae, mwambie watu ukweli.
Sina mambo gani naambia ukweli?
Sijui nini mtendea nini mimi.
Hakuna jambo kama hilo. Hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna.
wewe nilikuchukulia kama babangu, ha? Nikakuchukulia kama babangu. Ni nini sikuwahi kukufanyia kama babangu, alafu unanilipisha aje?
Mimi wacha niseme. Mimi nilikuwa na property, nilikuwa na mali na kwa hivyo sikuwa nahitaji kusaidiwa.
Mali gani ulikuwa nayo? Ilikuwa ni mali gani? Wakati ulikuja na kijana wako ni mali gani ulikuwa nayo?
Hiyo kidogo mlikuwa mna
Ni mimi nilikuwa nimeshikana na huyu mama. Ua!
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 Ua kabisa.
David, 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 David.
Ua!
David, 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 David.
Devi ua.
Achana naye, David, achana naye.
Hata ili angekufa.
Achana naye David.
Tafadhali kijana.
Mzee.
Mama, ongea kijana, ongea.
We!
Mzee.
Ongea na kijana yako tafadhali.
Ua!
Mzee, watu watakuua.
Unataka kunimaliza?
Hata mimi kama sio,
Mzee, watu watakuua.
Unataka kunimaliza?
Ua!
Hao watu watakuua.
Mimi mzee?
si hata mimi ulikuwa unataka kunimaliza. Si hata mimi ulikuwa unataka kunimaliza. Ukanitumia watu wani
Mama, unaweza
Mwambie watu,
kidnap.
nipe maji ya kunywa tafadhali.
mwambie watu ukweli.
Nipe maji.
Hapo kwa msitu tutakutolea wapi maji?
Mzee, mwambie watu ukweli.
Na mimi hizo siku 4 nilikuwa natoa wapi maji?
Mama atafute.
Ulikuja na maji.
Mwambie watu ukweli.
Wewe.
Hizo siku 4 nikiwa hapo kwa msitu nilikuwa natoa wapi maji?
Mzee, wacha nikusaidie juu nimeona kama watu watakuwa.
Msambo, hata
Mwambie watu ukweli.
wewe tutawacha hiyo maneno.
Mwambie watu ukweli.
Kwa nini nini hii?
Sema!
Kwani hii miti ilikuwa na ni nini hiyo? Ngojeni. Goja, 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 goja tafadhali. Ni nini mbaya?
Sema ukweli.
Sasa ukweli gani?
Wenye ulituma wakuja wani kidnap.
Hapana, mimi hakuna kitu nimefanya. Mimi hakuna watu nimetuma. Mimi hakuna watu nimepatana nao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni yapi haya? Mbona nasikia hivi? Naomba kusaidiwa. Naomba kusaidiwa.
Ukisema ukweli utasaidika.
Nitasema ukweli.
Mwambie watu ukweli mzee.
Oh.
Sema!
Mwambie watu ukweli.
Mbona nasikia nimesikia hewa
Hata ungemsaidia,
Nataka nikusaidie.
mzuri kwa mwili.
ungemtengeneza.
Wewe ndio ulituma bibi wa kijana wako watu wa mrepu.
Ngoja kidogo, kumrepe.
Wewe ndio ulituma watu.
Alilepiwa? Oh, sawa.
Leave alone kurepiwa, nilipigwa, mguu imefura.
Hadi mama walimpiga, ulituma watu?
Siku nne kwa msitu. Sikuli, sipati maji. Wewe saizo unakula, unalala vizuri.
Nilikuwa na hiyo nia. Kuna vijana nilikuwa nao na nikasema waadhibiwe kidogo.
Oh, ukawalipa waadhibiwe.
Kidogo tu.
Kuadhibiwa ni kufujwa hapa.
Kidogo tu.
Uadhibiwe na ulikuwa unataka nikufe.
Hapana, sasa mimi nilisema muadhibiwe tu kidogo.
Hata isipokuwa ni daktari ningekuwa nimekufa.
Kama kuna mengine yalitendeka naomba kusamehewa. Ni kidogo tu. Haikuwa
Sasa uliona upige huyu arepiwe ndio nini ifanyike?
mimi.
Kama kuna hayo ilitendeka naomba kusamehewa.
Na mama alivunjwa hadi.
Oh,
Kafujwa. Isipokuwa ni daktari ningekuwa nasimama.
Oh, no.
Ningekuwa nasimama.
We are tired na mambo yako, sawa?
Hapana, nawaambia ukweli.
We are tired na mambo yako.
Ukweli.
Mzee ameamua kusema ukweli.
Nimesema nitawaambia ukweli.
Huyu mzee Yake. Mbona usimfanye hata kiboko ashinde
Anasema ukweli sasa.
Wacha kipofu akule manyasi huku kwa msitu venye mimi pia nimekaa hapa kwa msitu.
Nishamnyorosha saa hii hapa hapa. Nishamnyorosha.
Tunamweka tu Nebukadnezar.
Na mimi nilikuwa nakula nini? Nilikuwa nimewekewa nini kwa mdomo? Siongei, sikuli.
Sema mchawi ambaye.
Sasa nitasemaje mchawi na mimi ni
You have to confess.
Mzee.
Mimi nasema Kuambia ukweli.
Confess.
Mzee.
Mimi nilituma watu angalau wa kadabu kadogo tu ili waweze kukua wakinisikiza kama baba yao.
Wewe hakuna chenye anasema.
Kama kuna mengine alizidi hapo naomba tu mnisamehe. Ndio.
Utaka kumwambia watu ukweli.
Ninawaambia ukweli. Nimesema ukweli kwamba
Siuwe.
Wale watu walikuja. Walisema nini?
Usimpige.
Tafadhali naomba
Ulituma watu nini fanyike?
Niliwatuma lakini kuwapa adabu kidogo na mimi nifaidike the other side.
Sasa ukipea mtu adabu
Sasa ulisema
si wangeleta kitu, kijana angesikia huruma akuja anione. Nipe kitu kidogo na mimi nifurahie.
Sasa ulikuwa unaona upige madhe ndio kijana toe pesa.
Hata mama angesikia.
Ukaona kama huyu ako karibu na hawa, ndio sasa ufanye mambo ndio pesa itoke.
nani anaita mama
Ilikuwa tu adabu kidogo, kwani
na hata kila kitu yenye nilikuwa natoka naye hapa ni yeye nilikuwa nasaidia. Hana hata asanti.
Ulileta kiasi kidogo. Ungekuja na mingi.
Mzee.
Ungekuja na mingi.
Uliniambia unataka mingi. Uliniambia unataka mingi. Ulafi wako.
Sasa ungejijazia.
Ukisikia saizi
na paper bag badala kuja na gunia. Nini
mzee? Mzee ndio nakuuliza swali. Mzee nakuuliza swali.
Mzito mzito.
Ukisikia saizi kijana wako amekufa.
Kijana? Kukufa. Anakufa. Kufa. Si huko. Wewe hajakufa, alikufa. Nikule mtoto wangu. Sasa nitakulaje?
Na mimi ningekufa mwili yangu ungefanyia.
Mzee.
Adabu. Si nimesema ni adabu kidogo nyinyi.
Hata kijana wako amepewa hiyo adabu kidogo mpaka akakufa.
Msikize mimi nasema.
sasa Adabu yako yenye ulikuwa unapea hawa Sasa ilikuwa adabu ya kifo.
ndio.
Mwelese.
Sasa mzee.
Mwenye alimpiga ndiye alimpiga vibaya.
Mwelese.
Akapiga nani huyu? Huyu
Mbona unachukia huyu na ameolewa na kijana wako?
Sasa walikuwa na mali. Sasa nilikuwa nataka mimi akimpa mali kijana yangu aniletee.
Juu uliona kama huyu ako karibu na mali.
Hakuwa akitaka mambo zetu. Sasa kijana yangu na yeye nikaona washikane ili na mimi.
Hakuwa anapenda mambo gani?
Hakuwa na
Na nilikuambia ni kwa nini sipendi mambo zenu.
Kwa nini huko?
Huyu mzee anajifanya hapa bishop, alikuwa ananipea dawa nipeleke madhe. Ndio kijana yake akufe.
Dawa za Si alikuwa anaumwa na kichwa.
Na nikakataa.
Si alikuwa anaumwa na kichwa.
Venye nilikataa si ndio akatumana.
Dawa ya uganga hiyo ni nini?
Because is not using what you do.
Sasa kijana yangu vile naambia kijana yangu lazima afanye. Na sisi tupate mali.
Sasa mzee, hebu nyamaza kwanza nikuulize swali. Nyamaza, nyamaza.
Mnyamazishe mdomo kabisa.
Inamaanisha
daktari, mimi nimenyamaza kwa sababu mimi nikiongea mimi nitampiga.
Ngoja tu kidogo, nataka kuuliza mzee swali.
Wacha tu mimi ninyamaze.
Sasa inamaanisha huyu ulikuwa unampea dawa apelekea wana anakataa. Ukaona umuue juzi, si ndio? Na kijana yako ulikuwa ukimwambia peleka dawa anapeleka. Si ndio?
Acha nikwambie. Mimi yale niliona, huu kijana ya mama ni mwerevu kuliko kijana yangu. Na vile walikuwa anaendelea vizuri na huyu ananikaria ngumu. Nikaona hata kijana yangu afaidikie hapo.
Na ukaona huyu ako karibu na huyu na madhe.
Ungefanya kama ni wewe ungefanya nini? Si unafanya vituko huyu anafaidika.
Sasa inamaanisha sasa ulikuwa unatuma huyu aende apeleke madhe dawa aende.
Sasa si huyu ndio uko karibu kwa mama. Ungefanya nini? Kijana yangu ashikane na huyu
ungekuwa upanga na wewe unauawa kwa upanga.
Nini?
Hapana, haikuwa hivyo.
After kukataa ulinitusi aje?
Ma.
So ndio maana alikukidnap.
Akakutusi wewe.
Kwanza matusi kwanza. Ati sifai na kijana yake. Mimi sifai na kijana yake na nimemsaidia.
Lakini ukazalia kijana yake mtoto 5 years.
Imagine.
Huyu alikuwa mwerevu kuliko kijana yangu. Amechanuka sana. Kwa nini? Si huyu hata wangu pia
Mzee, sasa hiyo ndio ilikuwa
inaleta sio rika ya kijana yako.
Hata sijui tunaongelelea huyu mzee anafaa kushikwa. Unafaa kushikwa.
Naomba mtu mnisamehe.
Sawa daktari.
Mimi naomba msamaha.
Sawa, ashasema.
Nimeomba kusamehewa.
Wewe utajua venye utamfanya.
Sasa kitu nataka.
Naomba kusamehewa.
Mama Devi, tunataka mtu hata akikosa unamwombea msamaha. Na unaona anataka umwachie makosa yake.
Mimi ndio namuombea.
Aombe msamaha.
Ndio hiyo.
Na kwa saizi unaona hata nyinyi ifanyike.
Ndio hiyo. Ndio.
Akifanya mistake, unaona vile amerudia kijana yake, itamrudia sasa yeye mwenyewe.
Amen. Good.
Itakugusa wewe mwenyewe.
Eh?
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nimesikia.
Sasa mzee, sasa madhe.
Yes.
Kwa saizi, Wacha tuombe msamaha. Awaombe msamaha, mwachie.
Si amesema naomba msamaha. Hataki kujua kama ni mzuri ama si mzuri.
Unaona? Yes. Si anataka tu msamaha, kitu anataka ni msamaha. Sasa kama anapanga kitu mbaya, kitafanyikia hiyo ni yake.
Basi aseme.
Sasa mzee, uko ready? Devi mpe masikio, madhe mpe masikio.
Ndio.
Mama Brayo, wewe mpe tu masikio, aombe msamaha. Si amesema mbele yangu.
Kijana ni mimi niko sawa. Nitaomba, naomba msamaha.
Haya, waombe msamaha.
Tafadhali kijana ya mama. We ndio boma.
Unaona hata is not even considering you as his son.
Ati kijana ya mama.
Hii boma ni wewe. Tafadhali kijana yangu.
Si usimame hapo, sio lazima usonge kwa karibu na mimi ndio
Mama hapo.
Kijana yangu tafadhali.
niombe msamaha. Mimi sio kijana yako.
Ya nani? Oe.
Damu yangu na yako ni tofauti sana.
We.
My DNA and your DNA are totally different.
Tafadhali.
Yes.
Tafadhali nataka kukuomba msamaha.
Hao ni wauaji.
Mama, kubalia kijana yako anisikize tu.
Niko na masikio yangu hapa
Ongea, ongea mzee,
Sema kile
na
ongea, ongea.
unasema. Sema kile unasema.
Mimi kama
Anasikia.
baba naomba kusamehewa na wewe.
Baba gani?
kama baba ya Jefferson ambaye ni accomplice wako wa kufanya mambo na uhalifu.
Wauaji.
Naomba unisamehe tafadhali. Tafadhali naomba msamaha.
Wacha kumguza.
Ni vizuri.
Tena next.
Ukiniguza tena.
Ni vizuri.
Omba msamaha, acha kutusumbua wewe mzee.
Ni sawa, mimi nimekusamea.
Ah, wewe sema haraka.
Nimekusamea.
Tafadhali kijana yangu nisamehe.
Nishakusamea, nishakusamea.
Unataka kuhaga? Unataka nini?
Mimi sikuaga.
Kumwekelea mkono si mzee ni kubariki watoto wake.
Ashakubali.
Mimi unibariki, wewe ndio uombe sasa mamangu msamaha.
So, Devi, omba mama msamaha.
Ni sawa kijana yangu.
Ni sawa, enda uombe msamaha.
Asante.
Ashakubali.
Mama.
Itika, wewe ndio ulimkubalia akakuja kwa maisha yako.
Bibi yangu, bibi yangu.
Mimi si bibi yako tena.
Itikia hizo msamaha zake.
Usiite mama yangu bibi yako.
Mama ya mtoto huyu.
Mimi si bibi yako. Wewe.
Mama ya mtoto wangu.
Haungemkubalia hizi zote tunge nini?
Mimi si bibi yako.
Naomba unisamehe tafadhali.
Mimi si bibi yako. Mimi
Mama, kubali tu msamaha tuende.
Nilitenda makubwa, nilitenda
Muombe tu msamaha.
asema msamaha lakini asiniite bibi.
mabaya. Unisamehe tafadhali.
Ni sawa.
Sema msamaha lakini usiniite bibi.
Oh,
Ah, usipige magoti chini mzee.
naomba unisamehe tafadhali.
Haya, omba mama. Mzee, umemsamehe?
Sema, we sema.
Tafadhali niliwafanyia makosa, nilifanya vibaya na hata
Daktari, nimemsamehea.
Amekusamehea.
kama hamukuwawa, naomba msamaha.
Sawa. Sawa, sawa.
Amekusamea
Asante.
Amekusamehea.
Asante.
na mwenye ulikidnap.
Haya, mwende kidnap.
Ah, yuko wapi?
Bibi wa kijana yako. Bibi wa kijana yako ndio huyo.
We, yuko hapa.
Muoni?
Siku ulikuwa unatuma kidnappers ulikuwa unaniona. Leo unioni.
Leo sasa kuoni.
Saa hizi unajua unajificha, hutaki kusikia maneno yangu. Kwa nini unanitoroka?
Wakati wa kujificha ilishaisha.
Anaona unaweza bado watumia watu muue.
Sasa niko hapa.
Tafadhali naomba mimi nimekuja tu kuomba msamaha kwako, kwa mama yako, kwa ndugu yenyu huyu kijana. Ninaomba msamaha kwako pia. Nishaomba mamako na mwingine. Tafadhali hata wewe unisamehe yale nilikuwa nayo yameisha. Mimi niko sawa na ninaomba tuweze kuendelea kama familia, jamii. Tafadhali.
Sawa, umesamehewa.
Sasa mzee.
Umenisamehe?
Ah, amesema umsamehewa.
Sasa mzee unaniangalia hapa.
Wamekusamehe.
Yes.
Umesamehewa, si ndio?
Yes.
What we need ni vitu ambazo zimebaki.
Yes. Vitu tena.
Vitu zimebaki mpaka na pesa.
Yes. Manyumba.
Na si nimeomba msamaha
Yes.
Tunataka nyumba na
sasa.
Kumsamehe umewachiwa.
vitu zingine.
Ata?
Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Tunataka nini?
Mali na vitu zingine na manyumba na magorofa zote.
Tunataka kesho.
Kesho, Kesho.
Sawa? Kesho. Sawa?
Sawa mzee.
Kesho.
Sawa.
Kesho.
Umenisikia hivi?
Nakusikia.
Nimesemaje?
Lakini silikuwa na
If not, we are coming for you. Sawa?
Ukitaka chelewa na
Ukiniangalia hivi mimi nakaa mtu wa kucheka.
lakini nikiwa nazo si ni kama wako nazo tu.
Mzee, tunataka vitu za huyu, tutakujia kesho.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa mtu wa kucheka. Umesikia? Kesho we are coming for
Kesho.
Sawa.
them. And if not, we are coming for you. Na tutakusamea. Saizi tutakata hata yako sasa.
Sawa mzee. Chukua koti uvae.
Umesikia?
Vaa koti, vaa koti.
Enda.
Ah, makoti sako.
Enda.
Vaa makoti yako.
Go.
Samituba.
Sasa mali tena.
Tomorrow we need them.
Mali.
Nani
Nipate gari vizuri.
If not, we are coming for them.
mali.
Kwani hizo pesa mlikuwa mnapata abuwe kununua nguo mzuri ya duka?
Enda.
Mali.
Enda.
Heli.
Sema tu mali.
Heli.
Na suende ni
Enda.
Enda.
nini?
Asanteni nyumba yangu.
Sawa, enda.
Foolish.
Nyumba?
Pia.
Asanteni.
Haya, enda.
Guys, munaona tumemwambia tomorrow we need what we want. Na kama hata leta, We are coming for him. We are going for him. Not we are coming. Tutamwendea na tutamuonyesha kenye kinafaa kufanyika. Hapa hatuchezi ama kufanya vitu za ufala, sawa? Hapa tuko hapa kutafuta kurudishia mali wale watu ambao wame. Daktari, kazi yako ni kufanya nini?
Yes. Mimi narudisha mali ambayo zimepotea. Kama mali yako imepotea na sipendi mchezo. Na kitu cha pili msisahau, mimi siui.
Kitu kingine unatibu ni nini?
Tunarudisha kitu ninatibu tena ni boma ya mtu ambayo imepotea.
Kama yangu.
Yes, kama yako narudisha kila kitu. Kama uko na shida ya bibi, kama bibi pia azai, magonjwa pia natengeneza, yani kila kitu.
Magonjwa, ulemavu,
Kama una shida, yes, majini pia naondoa.
majini unaondoa pia. Guys, mmesikia? Hiyo ndio kazi ya daktari.
Hiyo ndio kazi yangu.
Yeah.
Mwenye pia hajui kutafuta bibi, mimi pia nitakusaidia, nitakuombea upate bibi.
Na mwenye pia afanye nini? Kama mwenye
Mwenye pia anapenda kunyonga nyonga kama mwingine hapa alikuwa anapenda kunyonga pia, nasaidia aache kunyonga.
atakusaidia. Na wakikuhitaji watakupata aje?
Wache kunyonga nyonga.
Daktari, hata hiyo unatibu?
Kama yes, kama unapenda kunyonga.
Alitibu nini huko ana?
Nilitibu.
Oh.
Yes. Na ukinihitaji sana, kama unaona unanitaka, tafuta Rizy P. Kisha tafuta Rizy P utanipata.
Utapatana na daktari.
Yes, welcome.
Anyway, bye bye for now and tomorrow tunaendea vitu zingine za Mr. David.
Yeah.
Let me know what you think about this video. Subscribe, share, comment. Kama unapenda daktari wetu, mtumie love emoji hapo.
Sema wow.
Amesema leo, amesema sema wow.
And I love you guys, eh?
Wow. Yes, kama unapenda daktari sema tu wow.
Okay, anyway, bye bye.
Yes. Mm.